Kwa majina naitwa Nabindu Stani kutoka Canada. Yeah.
Sawa, ndio kwa mara ya kwanza umefika Tanzania au ushawahi kufika tena mara nyingine?
Kwa kweli nimeshawahi kufika Tanzania lakini ni miaka mingi sana. Miaka kama 20 imepita. Yeah.
Sawa. Kwa sasa hivi ndio umefika, kitu gani cha kwanza, kitu gani kikubwa ambacho kimekuleta?
Kitu kikubwa kimenileta ni kufanya visit. Nataka kuvisit Canada, hii country. Na pia nifanye gospel kidogo. Ya, na niangalie marafiki zangu. Yeah. Ndio kitu.
Sehemu gani ambapo ulikuwa umewahi kufika wakati unakuja Tanzania ulikuwa umeizoea sana na ni lazima ufike, yani huwezi kuondoka bila kufika sehemu hiyo?
Ni Kigoma. Kigoma pale nimekaa kabisa. Yeah.
Sawa. Na ukiachana na hizo project ambazo unasema kuja kufanya, project kubwa ni ipi?
Kubwa sana ni uimbaji. Nakuja kufanya videos fulani ambazo zitanisaidia na pia nakuja juu ya interview ya Bwana Erasto.
Sawa. Na umewahi kufanya kazi na Rose Muhando, mlifanya nyimbo na mkafanya video. Wakati huo ulikuwa hujajua kama utakuja Tanzania?
Ya, nilikuwa sijajua. Kwanza niliwahi kufanya na wewe interview, nilikuwa nimetamani kuja Tanzania. Kumbe Mungu akasikia maombi yangu na leo imetimilika. Nimefanya nyimbo na Rose Muhando, Butati na Sifaeli Mabuka. Kwa kweli zimetoka vizuri, nimefurahia kazi hiyo.
Kwa nini haukusubiri kwamba utakapokuja Tanzania ndo uje ufanye video pamoja na Rose Muhando? Badala yake ikabidi tu ukubali.
Sikuwa najua kama nitafika Tanzania. Naona kama ni maono tu naingia Tanzania.
Na leo umefika, lazima uonane na Rose Muhando.
Ikiwezekana umwambie kama niko hapa. Umwambie niko hapa, ningependa kumuona zaidi.
Lakini nyinyi si mnawasiliana.
Tunawasiliana kidogo kwenye message ya test. Ya, hiyo tu zaidi.
Kitu gani hujafurahia Tanzania baada tu ya kuwasili?
Mimi sijafurahia kwa sababu kila kitu huku ni kulipa. Sasa kwetu kule unafanya hata kwa government unaingia unafanya picha, video, unaomba ruhusa tu, lakini huku sio hivyo. Hiyo kitu sijaona mzuri sana.
Na kitu gani ambacho umekifurahia zaidi?
Nimefurahia weather na marafiki zangu nimewaona, nimefurahi sana. Yeah.
Na pengine labda kuna surprise ambayo umeandaa labda kufanya nyimbo nyingine na msanii mwingine mkubwa wa gospel Tanzania.
Yeah, niko naandaa nyimbo mpya kabisa na Mary J. Hiyo nyimbo itatoka very soon na iko hapa tu. Ni vile hakujiandaa, lakini tutatoa nyimbo nzuri sana na video tuna shoot hapa hapa Tanzania.
Umewahi kufanya kazi before naye?
Hapana, itakuwa my first time kufanya na Mary.
Sasa cha mwisho.
Mwisho nashukuru sana wapendwa, Mungu awabariki. Niko hapa na wasalimu sana Watanzania wote, na wapenda, Mungu awabariki.